Mimi naitwa Adi Kalinjila, nipo idara ya habari na mawasiliano ndani ya taasisi ya Tulia Trust. Na leo kama ambavyo tulitoa taarifa yetu kwamba tutakuwa na mkutano na waandishi wa habari, kwanza niwashukuru kwa kuja na kuitikia wito huu. Kama mnavyofahamu, taasisi ya Tulia Trust ni taasisi ambayo inajishughulisha na mambo mbalimbali ya kijamii, lakini vile vile mpango wa msaada kwa jamii, na tumekuwa na matamasha mengi ambayo tunayafanya katika kuhakikisha kwamba tunawatengenezea fursa wananchi wa Tanzania na wa Mbeya mjini kwa ujumla. Sasa ndugu zangu, kwa siku ya leo tumekuja na jambo kubwa, na jambo hili linahusu hasa ninyi waandishi wa habari. Nipo hapa kuwatangazia kwamba tutakuwa na tuzo za umahiri wa habari. Kwa hiyo tuzo hizi zinafanyika kwa msimu wa pili hivi sasa, ambapo msimu wa kwanza tulifanya na wale ambao walibahatika kushinda tuzo hizo waliona manufaa na faida za kushiriki kwenye tuzo hizo. Kwa hiyo na mwaka huu tuzo hizo zitafanyika tena, ambapo tayari mchakato umeshaanza kufanywa kuhakikisha kwamba jambo hili linakwenda vizuri. Na malengo hasa ya kuendelea kufanya tuzo hizi, kwanza kabisa ni kuonyesha thamani ya waandishi wa habari kwenye maendeleo ya taifa letu. Kama ambavyo tunafahamu kwamba waandishi wa habari kwa kiasi kikubwa ndio chachu ya maendeleo ya taifa letu na dunia kwa ujumla. Kwa hiyo taasisi ya Tulia Trust kwa kuona umuhimu wa waandishi wa habari, tumeona tuendelee kufanya jambo hili ili kuwapa thamani waandishi wa habari, lakini pia kuwatengenezea fursa, kwa maana ya kwamba wale ambao wanashinda kwenye tuzo hizi, licha ya kwamba wanatunukiwa tuzo, lakini pia wanapata zawadi ya fedha. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, leo tumewaita kwa ajili ya taarifa hiyo. Na fomu za ushiriki zinapatikana kwenye ofisi za Tulia Trust. Ofisi za Tulia Trust ziko hapa Mbeya mjini, pale Makasini Uyole, lakini pia Tukuyu pale zinapatikana na Kyela pia zinapatikana. Na fomu zinaanza kuchukuliwa siku ya leo. Muda huu ninapozungumza tayari fomu ziko ofisini, na hata hapa ninazo hizo fomu. Nitaonyesha kwa mfano leo tarehe 17 ndio tunaanza kutoa hizi fomu za ushiriki wa tuzo za umahiri kwa wanahabari. Na mwisho wa kuchukua na kurudisha kazi ambazo zimefanyika itakuwa ni Julai 5 ya mwaka huu 2024 saa 9:30 alasiri. Kwa hiyo niwaombe na kuwasisitiza wanahabari kuitumia fursa hii, kwa sababu ni fursa adhimu. Kama ambavyo mnafahamu, ni watu wachache ambao wanaikumbuka sekta hii. Na sisi kama taasisi kupitia mkurugenzi wetu ambaye ni mbunge wa Mbeya mjini na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wa Umoja wa Mabunge Duniani Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, tumeona tuendelee kuthamini mchango wa wanahabari kutokana na namna ambavyo wanafanya shughuli zao zinazoleta maendeleo kwenye taifa letu. Na kwenye tuzo hizi tutakuwa na vipengele 13 ambavyo vitashindaniwa. Kipengele cha kwanza itakuwa ni tuzo ya uandishi wa habari za elimu. Kipengele cha pili itakuwa ni tuzo ya uandishi wa habari za afya. Kipengele cha tatu itakuwa ni tuzo ya uandishi wa habari za mazingira. Kipengele cha nne itakuwa ni tuzo ya uandishi wa habari za utalii na maliasili. Lakini pia tutakuwa na kipengele cha tano kitakachoshindanisha tuzo ya uandishi wa habari za utamaduni, michezo na burudani. Kipengele cha sita itakuwa ni tuzo ya uandishi wa habari za siasa. Kipengele cha saba, tuzo ya uandishi wa habari za watoto. Kipengele cha nane itakuwa ni tuzo ya uandishi wa habari za uchunguzi. Kipengele cha tisa itakuwa ni tuzo ya uandishi wa habari za uchumi na biashara. Kipengele cha 10 itakuwa ni tuzo ya uandishi wa habari za unyanyasaji wa kijinsia. Kipengele cha 11 itakuwa ni tuzo ya mpiga picha bora, lakini kipengele cha 12 tuzo ya uandishi wa habari za madini na gesi, na kipengele cha 13 na cha mwisho itakuwa ni tuzo ya uandishi wa habari za kilimo, mifugo na uvuvi. Kwa hiyo Ni nafasi kwenu sasa waandishi wa habari kutumia fursa hii. Lakini sifa, utaratibu na masharti ya kushiriki kwenye tuzo hizi yanapatikana kwenye fomu ambazo ni za ushiriki. Kwa hiyo ukichukua fomu ya ushiriki ukiisoma vizuri, kutakuwa na maelezo ambayo yanaelekeza masharti, vigezo na namna gani unaweza kushiriki kwenye tuzo hizi. Lakini washiriki wanaopaswa kushiriki kwenye tuzo hizi ni Mtanzania, ni mwanahabari Mtanzania yoyote anaruhusiwa kushiriki kwenye tuzo hizi.
Jina langu naitwa Anita Adamson, ni mwandishi wa habari. Binafsi nimejipanga vizuri kushiriki katika tuzo hizi kwa sababu ni fursa kwangu mimi na ni fursa kwa jamii pia kupata taarifa hasa ile ambayo nimeiandika. Lakini naamini kushiriki kwangu mimi itasaidia jamii kwa namna moja ama nyingine katika kutatua changamoto mbalimbali. Inaweza kuwa ni changamoto za ukatili, inaweza kuwa ni changamoto za mazingira na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo mimi binafsi nimejipanga na nilishawahi kushiriki kabla. Tuzo zilizopita nilishiriki na mwaka huu pia nimejipanga kushiriki vizuri kwa ajili ya kuendelea kuelimisha jamii.
Naitwa Emmanuel John, ni mwandishi wa habari, nafanya kazi pale Highlands FM Radio. Kipekee kwanza tumshukuru Mheshimiwa Tulia na taasisi yake kwa ujumla kwa kuleta tuzo hizi, kwa sababu tunajua kwamba ili kipatikane kitu bora lazima kuwe na mashindano. Kwa hiyo mashindano ndiyo yanaleta chachu ya kutengeneza kitu bora. Kwa hiyo kwa kuwepo wa tuzo hii kwa mara nyingine tena tunamshukuru sana, lakini kwa upande wetu unajua sisi Highlands kwa mwaka jana tulitoa washiriki wengi sana. Na kulingana na nature ya ofisi yetu na wafanyakazi wetu huwa wanapenda kushindana. Kwa hiyo nataraji the same kitatokea kitu kama hicho hicho kama kilichotokea msimu uliopita kwamba watakuwa na washiriki wengi kulingana na namna ambavyo utaratibu upo na namna ambavyo tunasukumana sisi wenyewe katika kufanya majukumu. Kwa hiyo natumaini hata sitoshangaa hata wakitoka washindi wengi kutoka kwenye chombo chetu cha Highlands FM Radio, kwa sababu mbali na tuzo hizi tumekuwa na ushiriki katika ushindani wa tuzo mbalimbali za ndani na nje ya Tanzania. Kwa hiyo huo ndo utamaduni wetu ambao upo wa kiofisi ambao sisi tunafanya. Kwa hiyo mimi sitoshangaa na natumaini kwamba kitakuwa pengine kitu zaidi ya kile ambacho kilionekana katika msimu wa tuzo hizi zilizopita.